Klabu ya Simba ya nchini Tanzania imehitimisha dirisha dogo la usajili kwa kukamilisha usajili wa winga wa kimataifa wa Tanzania na mchezaji wa zamani wa timu hiyo Shiza Ramadhani Kichuya. Kichuya anarejea Simba akitokea Falco ya Misri alipouzwa mwaka 2018 na kutolewa kwa mkopo katika klabu ya NPP ya nchini Misri. Msimu wa mwaka 2016 Simba ilimsajili Shiza Ramadhani Kichuya akitokea Mtibwa Sukari ya mjini Morogoro ambako alikuwa amecheza msimu mmoja tu wa ligi kuu bara. Kipaji cha Kichuya ambaye kiasili ni winga kilionekana alipokuwa na Mtibwa Sukari na Simba wakaanza kumfukuzia kabla ya kumnasa kwa pamoja na nyota mwenzake Mzamiru Yasin ambaye mpaka hivi sasa bado anaichezea klabu hiyo ya Simba. Kichuya alikuwa na bahati ya pekee kwani alipotua tu Simba aliingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na kuaminika na kila kocha aliyepewa kibarua ndani ya mabingwa hao wa ligi mara mbili mfululizo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote kidato cha tano ili mchukue fomu tuweze upya kuweza kuanza kidato cha tano. Sasa kwa nini kidato cha tano? Kidato cha tano kwetu tunaanza mapema. Kwa wachukue fomu duka la Msimbazi, wachukue fomu Dodoma FM mkoa wa Dodoma, wachukue fomu Mbeya pale, kuna hoteli mbili tumeziwekea nani fomu pale, maanake ni Usungilo hoteli na Beako hoteli na kituo kingine ambacho Morogoro tutaisema tutaweka Sabasaba pale, ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunataka kusambaza ili watu kuwafikie, wafanye mapema ili waweze kupata fursa mapema.